Za mental nini health. Mental health ni kitu mbaya sana.
Watu wengine wanapuuzanga na wanajuangi kitu ina maana.
Hmm?
Nani alijiua?
Hiyo kitu ni noma. Unajua unaanza kusikia tu mastori kwa kichwa yako. Jiue, shika hii kisu, kufa, we ni useless, we ni useless. Hivyo na mtu anajiua tu.
That's how bipolar is.
Mm.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nini 1 a.m. Kenyan time.
Wameandika hapa wako na delays, they are arriving late.
Okay.
Walikuwa wanafaa kudepart 5 5:30 p.m.
Walitoka late.
Lakini wakadepart at 6:49 p.m. Sasa walikuwa wanafaa kufika 3:26 2:15 a.m. but sahii wanafika 3:26 a.m. na wanaingia terminal 2, terminal 2.
Na sasa kutoka India ndio sasa tutajua. Unaona tukishajua tu
Wacha
The body is
time
niangalie.
coming na different plane, guys.
kutoka India ndio tutajua the time wana.
Wacha
Obviously pia alikuwa ametuambia body inakuja kama cargo.
nilikuwa nawaambia body inakuja na different plane na mko mnasikia mnanikataa.
Obviously
I was telling you guys.
hao wameenda tu labda wachukue madada zake kwa keep company
Yeah.
Nani
huyo dada yake mwingine.
Mwili
where has it been verified body inakuja na different plane?
I don't think body inakuja na the same plane. I don't think. Sidhani kama because unajua body inakuja kama cargo.
But wameendea the body the reason why they were sent is to go and come back with the body.
I really don't think so.
Inakwanga possible. Kuna kazini yangu mwingine alikufanga Canada. Iko possible mnakuja tu na body.
The president those people to go and come back with the body.
Inawekwa huku chini di.
So there is no way body itakuja in a different plane.
Body ishatoka, ilikuwa huko airport.
Me I feel like body ya Raila body ilishatoka.
Mimi nimeona watu wakisema washaona body kwa ikishaikuwa kwa nini kwa casket. So I don't know.
Unajua the government chartered hiyo KQ.
Mimi nafikiria unajua hii plane ilikuwa
Yes, walisema ni India ina facilitate kuleta mwili wa Raila Kenya. That is what they said.
exactly, yeah.
Body zinakuja on passenger planes.
Ati hakuna venye
But Indians, the government of India is the one which is facilitating for kuleta hiyo mwili Kenya. So there are high possibilities ya kwamba mwili ishatoka.
Hiyo sasa ni story ya
Hao wameenda wakuje tu na huyo dada yake na
Brighton, hiyo ni story ya gava tu gava. Hiyo hatuwezi jua.
yeah.
Unajua tunaweza kubet hiyo body. Mimi nilisikiza vizuri sana Ruto akiaddress the nation. Hiyo body inakuja na hao watu wenye waliiendea.
okay, tutajua tu.
Nimeshangaa vile Gladys Wanga hajaenda.
Hakukua kwa list.
Ninga vile nini
Wangadi amebaki kama mama boma, wacha angojee wageni.
nani Gladys Wanga hajaenda.
Wacha angojee wageni.
Ni list ilikuwa inasomwa pale ya wadi. Hey, ilikuwa list ilikuwa.
He's not coming with KQ. Indian government bringing the body. Hata iko hivyo kwa news, imewekwa every hebu Magi check. I don't know.
Ya body inakuja na
Wana listen kwa hiyo speech nani alitoa Vice President utapata.
ya body inakuja wa hapa Kenya at 8:30 a.m.
Hiyo ya vice president sikuona, sikuwatch.
in the morning, which means hebu yake inafaa kukua Kenya saa mbili ya basi nani kuja na different flight, ya anakuja with a different flight then
Exactly, kwa sababu walitangazia Wakenya by saa 2 wataanza kufanya viewing.
why?
Wataview mwili ijafika aje?
Ulisikia vile Wakenya wamesema hiyo body izungushwe Kenya mzima watu wa view.
Ni politician Mudavadi walienda kufanya
Msijifanye mjasikia.
But sasa unajua kulingana na will yake ingekuwa hakuandika hivyo obvious ingezungusha because alikuwa mtu wa watu, angepelekwa Mombasa, aletwe Nairobi, apelekwe Kisumu, apelekwe Western.
Guys, can we use common sense?
But
I want us to use
But hiyo si shida, si kuna kwanga na ndege na ni 1 hour.
Mudavadi wameenda kufanya Elizabeth ngoja. Mudavadi wameenda kufanya nini India if they are not coming back with the body?
Yes.
Nataka tutumie common sense.
wameenda tu wakuje na kina Ruth Odinga, si wako huko na mtoto wake na huyo bodyguard.
Wameenda trip. Wameenda road trip.
Wameenda trip.
Kuna, there is no such thing guys. That body inarudi na hiyo KQ na mtaona asubuhi.
We don't. Sasa mi
Hebu
Wameenda kufanya clearance.
no,
sikiza speech ya
That is what I
but let me ask you.
Kindiki.
heard.
But yes, amesema Raila's body will not possible. It's not possible.
See your network.
Network yangu.
Eh, iko red, inakatika. Unaongea ukipotea.
Nasi nimechoka na hii network ya red ikikatika, msiniletee.
Amerika pia internet inasumbua pia. Wewe Diana utatukoma. Hmm? My friend ameniuliza kama tuko sawa tukaweka politicians kwa ndege moja kama ndizi kwenda India.
Hiyo ni ujinga. Hizo ndio ujinga za Wakenya. Si wajinga wa Wakenya, mngekuwa mnasikia msikizani na watu mngelipuliwa hiyo ndege yenu pale.
Twende nalo.
That's so foolish.
Bodies, Chicago, kwani cargo ndio gani guys? Si cargo ni underbelly ya ndege. So hizo bodies zina travelingi zikiwa kwa underbelly ya passenger flight.
Eh,
Yeah.
wacha ifike. Whatever will happen, whatever they will do, whatever they will do, whatever they will do, shauri yao. We just want Raila's body here. Kama wataifly na jet, kama wataileta na I don't know, let it be here. That is all that we'll say because mimi I'm tired now. So looks like we are gonna have a long night again, eh?
Yeah, we are having a long night because nobody is sleeping until the
Na usishangae Wakenya wamengoja airport, wamengoja, wamejaa, wanangoja mwili.
Guys, na basi hatuna Zuma. Live stream iko YouTube, CNN News 18.
Zuma sijui wako kwa TV au leo wameamua kukaa kwa TV.
Hebu niangalie, wacha niangalie CNN News 18, YouTube, CNN News.
Leo Raila amekufa, kwani walikuwa wanaficha nini? Kifo ya mtu inafichwa?
Hakuna mtu amefika yote koma.
Ndio huyo Elizabeth, hebu tuwekee huyo mama.
Niwawekee huyu mama.
Eh, kama di bado anaangalia hiyo ni
Okay, sawa. Ebu akisha nini kamera basi. Mnamuona ama?
Uliza kutuambia kifo ya baba, itatuambia na kifo ya baba.
save, fungua kamera usave, nimekutumia hiyo nini.
Hatutakubaliana na wewe mama yetu. Ulituambia baba ameenda India kuogelea, baba ameenda kupumzisha akili. Kenya ilikuwa imejaa na maneno mengi, inafuataje leo baba amelala? Inafuataje leo Raila hayuko? Baba leo hayuko aje? Hapa tutaelewana na wewe. Jana juzi Oburu aliongea ati baba anaingia leo, baba anaingia leo Siaya, mkutano iko Siaya, jana iko Siaya, ninaongoja baba. Leo unafuata ati baba amekufa. Raila amekufia nani? Raila ameua nani? Unamaliza baba amefanya nini? Mtetezi wa wanyonge huyu amekosa nini? Baba amekosa nini? Ambapo sasa wanamfanya hivi. Kwa nini mnamaliza baba? Kwa nini hamkutuonyesha hata siku moja? Tuone baba ndio huyu amelazwa. Bibi yake alisema vizuri, baba ni mzima. Baba ameenda India. Baba ameenda India. Ameenda kupumzisha akili. Inafuataje leo baba amekufa? Jana kwa gazeti ati baba anaenda kukatwa mguu. Nini walikata mguu aje ndio baba akufe? Na tunajua Raila ako na mguu zake mbili. Kwani hii mguu ilianza lini? Ilikuwa ugonjwa gani ilishika baba ndiye akatwe mguu? Ilikuwa ugonjwa gani ilishika baba ndiye akatwe mguu? Raila kukatwa mguu leo Raila amekufa. Kwani walikuwa Nini? Kifo ya mtu inafichwa, ugonjwa inafichwa. Madamida, nakuuliza utuambie kifo ya baba, itatuambia na kifo ya baba.
Akwende na huko, kwenda huko, enda utafute chakula ya kukula. Useless. Go look for something to eat. Unajua ni like it's so sad. Like I mean, let me tell you, who doesn't know that an authentic Luo would never mourn like this in
Huyu ni Mluya, by the way.
Huyu si Mjaluo.
Hakuna, there is no authentic. Ndio nakwambia hakuna authentic Mluya ama Mjaluo mwenye atamourn na Kiswahili hivi.
Lakini ni Mluya vile hiyo Kiswahili yake ni Mluya wa huko ni Samia.
Hakuna.
Ah, Mluya angekuwa anaongea Kiluya ama ni Mjaluo angeongea Kijaluo.
Kwende. Akwenda huko. Magia uta mute hivyo.
Ukionanga nimemute hivyo usijue
Unaona Magi umeandikiwa hapa na huyu Roxana. Hebu soma hiyo comment.
Na naona JB amefungua D. But
So to transfer.
ako kwa game.
Tunaweza enda huko. Anacheza game.
Lakini siku hizi JB anapenda games. Hey.
Ameingia mboka ya games pia.
Hizi games ziko crazy man. Hey.
Amejoin Lady Jacqueline.
Ay, hapana, mimi hapana. Hiyo game mimi imagine I don't like those games. I feel like it's too much. And then you know you're subjected to sijui doing things that are weird. Mara sijui upande nini, sijui ufanye nini, sijui udare nini. Like mimi unajua mimi huonanga kama hizo vitu ziko too like unakaa kama mwenda wazimu.
Kwanza hiyo ya dare.
Upande nini?
Yeah, and then like I mean, is it worth it, to be honest? Because kama ungejua unachapa hiyo game hiyo na unatoka hata maybe na 100,000 kila night, it makes sense. Lakini uko pale vu ati coins wa 5000, sijui 2000. And you know the more they get into these games, the less interesting they become.
Yeah.
Unajua?
Akimaliza kucheza game tutaenda huko.
Ati India, ati news from who? Ngoja tuone. Ebu nani huyo alikuwa mmeenda Elizabeth? Ebu ranga nena. Odhiambo Pio Facebook.
Kure.
On Facebook Odhiambo Pio, ebu tuzumie Odhiambo Pio Facebook.
Okay.
Ndio huyo Liz amekuwa Zuma wetu, hebu tu gift Zuma koma.
We, si lazima.
Zuma, Zuma, Zuma,
Si tuna niningi tu tuna have tu fun. Tuna yani tuko tu pamoja.
Zuma apate points.
Acha nimwangalie. Odhiambo Pio.
Siko hapo comment Odhiambo. Odhiambo Lewis.
Lewis.
No, hata watu wameenda tulienda without visas. Okay.
Hapo si ndio wale wanatamani kwenda India wangeenda.
Na ujue hiyo nini?
Mngeenda msema mnaenda nini?
Hiyo Kerala,
Mnaenda nini?
Wamebebana kama githeri.
to Mumbai.
No wonder wamejaa kandege.
Ni nini? Ninatafuta nini kwake juu si huyu mwenye napatana na yeye sioni kaa ni blog ama ni
Hakuna live.
Mnasikia? Hawa delegates wetu wameenda Mumbai na unajua baba alikufia Kerala.
Hebu ongea.
So from Kerala to Mumbai ni about 1000 kilometers. So kama sahii ndio
What?
1000.
ya baba imefika Mumbai. Yeah.
Odhiambo Levin Opio Facebook update.
I told you.
Body imeletwa
Odhiambo Lewis Opio.
Umeamini mwili ilikuwa ishaanza safari.
because it's departing from Mumbai, guys.
Umeamini?
Si ati imeletwa from there ati ndio iende. It is departing from Mumbai with the KQ flight yenye imetoka Kenya saa hii jioni.
Odhiambo Levin Opio.
Yeah, Odhiambo used to put a lot of posts. Hebu nimwangalie one second.
Levin. Ni vile simpati. Oh, okay. Propaganda. Niangalie kama ako nini. Juu naona
Like what Ariana post.
amepost tu huyu nini, kuna sister.
That was one hour ago. Sorry guys.
Nafikiria ni sister naongea.
Hii tulikuwa tushazumiwa na sijui ni nani alizumia about the death
Magi.
Si karibu, unaona hiyo Kerala na Mumbai ni distance ya 3.5 hours.
ya na Magi. Alafu hiyo tu na nini na hiyo wakitoka kwa nini kwa hospitali kama ako wrapped na something green hivi. That's all.
Oh, hiyo ndo iko hapo. Sasa huyu naye anang'ang'ana alidadi kitambo. Jameni, Mash Official, wewe ndio unajua kushinda kila mtu. Diana Namon Kimani Mbugua.
By the way nimesikia Kimani Mbugua pia.
Kimani kwanza alisema Kimani alijitoa uhai.
Ai.
Nasikia hivyo hata nimeshangaa.
Saa yenye tunaambiwa tu nini tuongelelee hizi mambo za mental nini health. Mental health ni kitu mbaya sana.
Watu wengine wanapuuzanga. No, najuangi kitu ina maana.
Nani alijiua?
Hiyo kitu ni noma. Unajua unaanza kusikia tu mastori kwa kichwa yako. Jiue, shika hii kisu, kufa. We ni useless. We ni useless. Hivyo na mtu anajiua tu.
That's how bipolar is.
So yeah, we need to like have very informative conversations hapa hivi za kusaidia watu wetu.
Hebu ngoja kwanza niweke. Acha niweke vizuri, naleta picha poa.
Sawa.
Ni hiyo tu, sijaona ingine anything else.
Mi nilisema tu cha kuweka ni kuweka tu hiyo rose, hiyo maua ya black rose flower. You know? A very, very, very sad day. Cold day in Kenya. Yani kumenyamaza. Yani saizi kuna kwangu kwenye mziki ni, yani it's very quiet. Abnormal. Inaitwa kifo.
Ah, wapi hiyo yenye naonesha vizuri yenye imeandika? Sijui kwa nini. Kuna yenye naandika hapa imesema vile amekufa, alikufa by nini, kujiua Magi. Sasa sijui kwa nini hiyo. Imepostiwa na NTV by the way. Umeipata?
Hii yenye ni NTV journalist Kimani Mbugua dies by, si ndio hii ama si hii
Please boss, hebu iangalie.
Hiyo kijana naye si
umepata?
Yeah, alijiua.
alikapitia. Huyu kijana alikapitia na hii mental illness yake.
Ni madawa ndo ziko poa.
Na venye alikuwanga news reporter mzuri, haki mwanahabari mwingine mzuri sana.
Madawa ndo zikukuwa poa, madawa ndo zilikuwa mbaya. Management ya Mbugua ndo ilikuwa mbaya. Mbugua was not properly managed. That is what ilimuua. It's very sad.
Yeah, because mi niliona ameenda rehab akarudi ako sawa, tena akaanza. I was like, kwani tena ni nini? We thought ana recover, tena anarudi zero.
Yeah, huyo amesema ati kuna siku alionyesha Mboro live, yeah. But wacheni apumzike sasa. He's resting now. Acha apumzike.
Yeah.
Kama hiyo ndio itampatia hiyo peace yenye alikuwa anatafuta. I think it's good. Let him rest now.
Niliamua wafuatane na Jacom.
The most tracked flight in history. You know, even tracking it like that is so dangerous.
Very dangerous. Na ni watu wenye ni politicians wote wamejijaza ndani.
Watafanya wale watu, unajua kuna watu wenye wako trigger happy. Wanaweza tu kuamua kufanya kitu mbaya tu just for the fun of it. Watu wako na matabia mbaya hapa kwa hii dunia jina. You guys see Winnie post even she lying she is. She's lying his father heart on his coffin.
Hebu weka nani Winnie's post. Liz, wewe niangalie.
Yes. Hello?
Wanasema uangalie Winnie, post ya Winnie Odinga.
Oh, okay.
Fari,
Acha niangalie.
Fari mambo. Leo umetulia.
Poa sana Brighton, mko aje?
Mbona umenitupa wewe?
Nimekuwa busy. So unaona nilikuwa na join nikishuka, nimekuwa busy leo.
Yeah. Oh, nafikiria ni uliniacha na uniambii koma chekesha.
Chekesha.
Mlikuwa mna acha nisikize.
Ama pia wewe uko huko kwa unalia. Unajua leo ni siku ingine watu wanalia, people don't want to hear many things.
Mi kitu yenye imenikasirisha
Yaani hii jina Lele Broki Broki mlienda tu mkaweka na hiyo masaa ati Lele Broki Broki. Aki.
Unasemaje Fari?
Kitu yenye imenikasirisha ni Ruto ashapitisha some bills to law.
Kwani alikuwa anangoja tu baba akufa apitishe leo tu.
Na sizo bills zimepitishwa, hiyo saa akipitisha na hiyo saa ndo tulikuwa news ziko everywhere, Raila dead dead dead, na yeye ana sign hizo vitu. Ndiye akatoka State House akaenda huko Karen. After amesign ndiye akaenda Karen.
Si tunamwona na yeye anasaini. Atuambie kwa nini amesaini leo. Ah, huyu Ruto ako na mambo.
Si ndio amekufa, hakuna mtu wa kupinga. Si Raila angekata. Na ni bills zilikuwa zimekataliwa kutoka 2023, si ndio Fari?
Nimechoka.
Aki huyu mtu atatuua.
Zingine 2024.
Mahali ametufikisha. Ah, ah. Atatuua Kenya walai.
Kwanza hii freedom of speech yenye tuko nayo huku TikTok, tukipost vitu yani
Tunaongea venye tunataka.
watu wanaenda.
Itaturamba raundi.
I told you wasee wako airport na nilijua watu watakesha airport.
Sioni kitu yoyote mpya yenye Winnie amepost di.
Wamesema mtu
Sina simu Brandi,
Winnie Odinga,
ameandika hapa
nimeacha.
Winnie Odinga, Winnie Odinga, Winnie ameweka picha ya nini, kofia ya babake juu ya sanduku ya babake,
Official. Kofia.
kofia ya Raila.
Directly into the trachea ndio wa push oxygen into the lungs. Unajua waone kama at least nini itaamka, the heart itaamka.
And continued CPR along with other resuscitative measures. Initially, there was no pulse or BP recordable, even
Unasikia? There was no pulse when they were talking.
No pulse.
Yes, there was, meaning it was a little bit too late. There was no pulse and there was no recordable BP, guys.
Alikuwa ashakufa kitambo, imagine.
Yeah, so he died. He died before he went to the hospital.
Ah.
Yeah.
Yeah. So mnasikia hiyo?
Yeah.
Yeah.
Palpation wise. So we, after doing intubation with continued CPR, we shifted the patient to our ICU with all the staff and the facilities. In I
So CPR ilikataa, wakang'ang'ana na CPR, wakang'ang'ana na CPR ikakataa. They even had to intubate ndio wapush oxygen directly into the lungs. Hiyo pia ikafail. That is when anasema walimbeba sasa, wakampeleka wapi? Wakampeleka ICU so that awekwe kwa life support machines. Unasikia?
But that was unnecessary. That was not a good move, to be honest. Hata intubating
They were trying to do everything to make him come back because already walikuwa wanajua huyu ni VIP.
But that doesn't make sense, Maggie. How do you intubate a person who does not even have a pulse?
Have a pulse na recordable BP.
Like, seriously. Then that doesn't make sense.
Yeah.
That doesn't make sense. That just
I think they were just desperate, D. You know, sometimes ikifikanga mahali tunafanya CPR and we are so desperate for the person to come back, we go for anything.
But also intubation while he was having, like, maybe if he was having like a heart attack, a cardiac arrest, and he was intubated, that also posed a huge risk. You understand?
Yeah.
You know how intubation works, like, you know, like those. Now, what if he was hypotensive or hypothermic?
Yeah.
What would that mean? Like, that doesn't make sense. For me, I don't know. I don't understand. That kind of move was weird.
Wacha tusikie what they did next. Very crazy management. Wacha tusikie what they did next.
After some time, we could get some rhythm. On the monitor, it showed ST elevation in the ECG leads.
Now, that is the ST elevation, guys, I've just told you about.
ST elevation, it simply means that your heart muscle is not contracting as it should. Unasikia hiyo ndio anaongelelea ST elevation. And the reason why Baba's heart was not contracting as it should is because probably the heart muscle was not getting oxygen. And the reason why the heart muscle was not getting oxygen is because probably the coronary artery has been blocked by a clot that might have dislodged.
The blood clot. Yeah, and so there was not enough oxygen
Yeah, from the DVT. Yes, to the heart and to the brain.
to take air into his brain so that sends signals to the heart so that it contracts and expands.
Exactly. So that is when your heart is not contracting properly, that's when we get an ST elevation.
And that's what actually killed him. Yep.
That is when we get it. The QRS code is what we use to check whether your heart is beating as it should and resting as it should. Because the heart has periods where it will contract and relax. It contracts and relax. So the QRS code is what indicates, the QRS or whatever shows whether your heart is contracting as it should. So when there's an abnormality, inaonyeshanga. That's why when you have heart problems, unawekwa kwa ECG, because we are able to see how your heart is functioning when you are on an ECG machine. Sawa? I'm using layman's language ndio hata duanzi yoyote aelewe nasema nini. Nikianza kutumia medical terms nitapotea.
Use layman language ndio hata wenye wanabeba microwave kama sisi waelewe.
Usikuwa kulilisha sababu ya kale kadem kwa live yake ati let me go low so that you can understand me.
Sitaki kuacha mtu yoyote nyuma.
We koma
I am
Ehe.
mazi.
going as low and as laymanly as
Ba,
Ati msikia.
possible.
Chekesha iko wapi?
umesema chekesha iwekwe. Posta ako wapi na chekesha yake?
Eh, chekesha iwekwe kidogo.
Sitaki kuacha duanzi yote nyuma. Haya, tuendelee.
Don't leave any Dwanzi because this is Team Bipolar. We believe in educating each other. Don't leave no Dwanzi behind. This is good.
We are carrying all our duanzi in the heart.
This is let me tell you, this is good knowledge for you people. It's not just about Baba's death. This is for you because right now, one of the greatest killers, the people of color, is cardiovascular diseases.
Yeah.
Now, unajua DVT is on the rise and it's important for you people to know.
No.
Yes. Na hii ndio kitu moja tena. Ngoja, Bagi, you remember what you talked about, CPR? You know, you see?
Yes.
You remember? Aya, tutaongea nyuma ya tent.
Yeah. Haya. Tuendelee.
The anterior leads, plus we could see regional wall motion abnormalities, that is reduced movement of one artery territory, that is LAD territory. There was hypokinesia. This means there is less movement in that area. So after
Mumesikia? Less movement in that area of the heart, meaning his heart was not contracting. Roho ilisimama, guys.
Yep. The muscles were already gone. They were not moving, expanding and contracting as required, because it's the contraction of the heart and the expansion that causes the heartbeat and the pulse.
Yes. Yeah. Yes. Causes blood to circulate.
And then it helps push the blood. It pushed the blood, the circulation for it to occur. So there was nothing going on, which means his heart was basically at a stop stage.
Yeah, it had stopped. His heart had stopped going.
Yep.
Na roho ikisimama, kuna kuanga kubaya.
That's it.
stabilizing him with some IV antibiotic, IV fluid and all, we just give him an injection, that is injection reteplase, for dissolving the clot if it is there in the coronary arteries. And we could see him with the
So they probably tried to inject some heparin, to try and dissolve the clot. Yeah, just in case it's in those arteries.
Locational or IV.
I think it was IV. They gave it IV.
Okay.
Kuna mtu anasema volume. Kwani
I think sauti yako not, I think ni wewe, sijui umeweka simu yako mbali kwenye unaongelelea.
Oh, okay.
The way you after when you are explaining awasikia, alafu wanauliza IV ni nini, something of the sort.
Na sahii wananisikia, IV is intravenous. It means intravenous, dawa yenye unadungwa kwa vein. That's what IV is.
No, uko sawa. I think sahi wanakusikia.
Okay.
Volume iko sawa.
IV is an intravenous injection. IM is an intramuscular injection. IV ni kwa vein, IM ni kwa muscle.
significant edema of the right lower limb, right leg. When we means whatever information we got from the means doctor was he was a diabetic.
So the DVT was in the right lower limb ya baba. The DVT was in the right lower limb ya baba. Na wanasema they tried to give anticoagulants waone kama they can dissolve the clot. But now hajasema how long they gave these anticoagulants. Hajasema how long they gave them.
Hypertensive, chronic kidney disease patient. He had right lower limb
So baba amesema baba alikuwa na DVT, hiyo deep venous thrombosis. Hiyo ni clot in your deep veins of your leg, your lower limbs, eh? When you have
Mbona wacha nikuulize, mbona wakumdunga tu under the skin on that right lower limb?
Yes.
Because there are injection sites for heparin.
Yeah.
Why didn't they do that? Because if they are saying that they knew that the clot was in the right lower limb, it meant that they actually, it was, they knew the location.
Actually, I don't know.
And how did they get to know that? Perhaps they had an X-ray or a scan or something.
They must have done a Doppler. Yeah, they must have done a Doppler.
Yeah, but then if they did that, why didn't they just do an injection? That's why I was asking, was it locational or IV for the heparin? It's so weird.
I don't know how they gave the heparin.
I swear this thing, hii kifo ya baba ingekuwa avoided ya wato. This was avoidable, to be honest. This was completely avoidable. It was avoidable.
Yeah, Mabo, you are late. I already explained what caused the whatever, the myocardial infarction. Cardiac arrest ni ya Eva K. Yeah, I'm talking of myocardial infarction, eh? Yeah, cardiac arrest hiyo labda mdiscuss uko na Eva K. Thank you.
DVT, for which he was put on IVC filter. And recently he had a thin subdural hematoma. Last Saturday when it was done, that was almost very thin. And the neurosurgeon was the doctor who was with us in the ICU and who followed the patient from, accompanied the patient from Sreedhareeyam. So after discussing with him, we went ahead with the thrombolysis with the injection reteplase. Even we continued CPR, that is from 8 o'clock in Sreedhareeyam till 9:52 in our ICU. With all other ACLS criteria, we continued CPR in spite of our very sincere, very continued CPR and other, we couldn't him
Wait, Maggie, ebu pause. So walisema, is she saying they continued CPR?
Yeah, I think they continued him on the life machine. Remember walimpeleka ICU.
Oh, okay.
Yeah, so yeah, I think that's what she's referring to because already CPR failed na wakaenda ICU.
survived. So we are very sorry to inform that he is no more with us, and our very sincere condolence and prayers for his family and for the Kenyan people. That's what happened.
Yeah. Ndio huyo. Mnaona hizo? That is the bodyguard. Alafu I hope mnaona the compression stockings, eh? Mnaziona? Sasa turudi nyuma kidogo. I hope you're seeing the white compression stockings.
Yeah, sure.
Yeah. So I think I can now close the camera. Muulize maswali sasa.
Mimi hapa sina swali. It's very direct and clear. First of all, pali alikuwa amecollapse. If CPR was not done on the spot, that was already a red flag for me.
Yeah, exactly.
Because if he had collapsed and then the CPR did not start immediately, then that is the point where we lost him. The moment he was not able to get enough oxygen into his brain, that is why everything, including his heart, was just not able to function and everything.
Exactly.
We lost everything the moment he collapsed and CPR was not done immediately. This is why it's important for you guys to train the people around you CPR, even your children. They need to know CPR.
Na nimesikia mtu akisema hapo chini ati heparin huwa idungwi under the skin.
Unasikia? CPR is very important.
Oh yes, heparin can be dungwad under the skin. Okay?
Heparin hudungwa under the skin.
Heparin can be dungwad under the skin and it can also be dungwad IV. Sawa sawa. And it actually works very fast. It works within 1 to 2 hours. So yeah. Wangemdunga hiyo heparin under the skin if at all they were so sure kuna hiyo.
It can be administered through IV and both.
Subcutaneously.
Yeah.
How Oh.
Can be done subcute and it can be done IV.
So then, there are so many questions, but it's like you already have the answers. First of all, CPR was not done on the spot.
Yeah.
It wasn't done immediately as required. That meant there was time that was lost. And that time, with CPR, when you need to do it immediately, it needs to be done. The moment you even waste even 1 minute, it's enough mtu anini akufe.
Or maybe di walikuwa wamemweka on warfarin.
Unaona?
Unajua warfarin is normally oral and it's slow, nini, slow acting. It's slow acting. You don't forget heparin. You know, heparin you mostly we normally give when in cases of emergencies. Otherwise, most of the time patients get warfarin. Warfarin, inakuanga oral and then they take it over a period of time for long term prevention.
But then, Maggie, let me ask you, if he was on warfarin and what was he then taking in terms of herbal medicine? See, this is the danger. What about the interactions of the herbal medications and the warfarin?
The drug interactions, yeah. Yeah.
Yeah, so those are the things that I'm like kind of wondering. Could it be that something happened even with the drugs and medication that caused all this and escalated other things, you know? Because if you're taking modern medicine and then you're also taking herbal medicine, and herbal medications usually have a problem with dosages and everything. Like, so if he's, what was he taking? What was the herbal stuff that he was taking? You see? Yani mimi hata sijui. Anyway, mimi I'm just saying one thing. His death could have been prevented. It was preventable. I know he was old and everything, but Raila's death would have been preventable. Again, we come back to our healthcare system because at the end of the day, Raila did not need to travel to India to get treated. If we had a proper functioning healthcare system that he trusted, he could have just stayed in Kenya. Hizi ni vitu wa Kenya wanafanya hata hapo Kenyatta, nurses na madaktari wa Kenyatta, I'm sure they would not have ni awangewacha mtu amekaa hapo ati bado ndio unapata mgonjwa amecollapse alafu unamtransport kwa facility without CPR. Come on.
Yeah. And I saw somebody asking down there the difference between a heart attack and cardiac arrest. A heart attack is basically a circulation problem whereby there is blockage to, if there is a blockage to any of your arteries, that prevents oxygen from reaching your heart, in the part, in the muscles of your heart. So what happens, your heart stops beating or it fails in its pumping. So that's why we talk of a heart attack. Then for cardiac arrest is where you have sudden collapse, eh? And mostly it's electrical issues with your heart. You know, your heart is very electric. So cardiac arrest basically is where, how can I put it? Is where, guy, nitaiwekaje sasa? Is basically sudden collapse caused by electrical malfunction of your heart, as in the rhythms of your heart zinakuwa hazifanye kazi the way it's supposed to be. So unakuwa na hiyo, the heart fails basically. So we have a circulation problem for heart attack and then an electrical problem for cardiac arrest. That's how I can put it best. Yeah, your heart in cardiac arrest, your heart basically stops beating effectively like it should, leading to now unconsciousness, sudden collapse, and no pulse. Yeah. So heart attack, oxygen issue, circulation issue. Cardiac arrest, sudden collapse, loss of unconsciousness, lack of pulse, because it's an electrical malfunction of your heart. Yeah, I think that's how I can put it.
We, so
Huwezi kukua hata tap tap. You better tap tap because this is free knowledge. Education for free. You better tap tap the screen, muhat me na mugift host kwa hapa tafadhali. Mna giftingi watu wakuwa wanaongelelea mboro na kuma. Huko watu wakizungusha vitu zao na mapropela huko.
Nimesema hakuna dozi yoyote kuleta nyingi.
Lakini hapa hamtaki kuatmi hata. Hata atmi hamtaki kuatmi.
Yeah, and then D, Baba also had other comorbidities. Eh? He had CKD, that is kidney failure, And they are also saying he had diabetes, he had hypertension.
I bet it was all those comorbidities that kind of contributed to everything else.
Yeah.
But still, even with those comorbidities, people have lived with those things. Even when they, people have had kidney failure and they've just been okay. They have not died. I feel like this whole thing about Baba dying and how it was handled is what caused. Hata hao mabodyguards wake wanafaa kuwa wamejua about CPR, kusema tu kweli. That's just me, my opinion as Dianarose.
Yeah.
You don't need to hire a bodyguard who does not know CPR.
Yeah, sure. Hao bodyguards wake na venye condition yake.
It does not make sense. Unakuwa na bodyguard mwenye hajui CPR. Yeah, now
Lakini
Diana, hapo nitakusupport at least.
what,
sisi huwa polisi si huwa wanatrainiwa.
yeah, sasa what's the purpose? Imagine uko na bodyguard.
Bodyguard anafaa kuwa maybe mwenye amesoma huko kwa nini?
Wakati wako kiganjo si huwa wanatrainiwa about it ama?
Kwa jeshi na ako na medical pia.
I don't think Kenyans take CPR seriously.
Nini?
I don't think so. I don't think Kenyans take CPR seriously and they don't understand how important it is. Hata kwa manyumba,
It is very important. Ingemsave leo.
yes, hata kwa manyumba CPR is so important even na wasichana wenye mnaandikisha kwa kazi.
Yeah, true.
It's something that you should, because mtoto wako anaweza kuchoke hata kwa nyumba. Mtoto anaweza kuwa eti umepeleka mtoto, hebu ni block hii umbwa. Ui. Hii umbwa imekuja kufanya nini hapa? Shish.
Ni umbo gani hiyo?
Ish. Hii inaitwa sijui bresane, nimeblock.
Ameenda.
Shish. Ala.
Utaki umbo, wewe utaki umbo ipate knowledge koma.
We, hapa sasa unajua sasa ile team bipolar imeshika watu wako kwa masomo, hatutakangi ujinga. Hapa sasa hakuna maduanzi, hatutakangi stories za uduanzi hapa. Unaona? Unajua, hey, watu wako class. CPR is very necessary even for mothers that have children. Guys, you need to have even your own children, unafaa kuwa train CPR. Wanafaa kukuwa CPR trained because even you could have a heart attack at home and then your child doesn't know what to do.
Yeah, true. Can catch anyone.
You could, anything can, unasikia, it's so important. Like it's something, Maggie, in fact we need to talk. Wacha tu.
Yeah.
Tutaongea.
No.
So it's very important for mtu akisema ni bodyguard. Huwezi kuwa eti wewe ni bodyguard wa kungoja tu bunduki kuua mtu. You should be a bodyguard that also makes sure that mtu akipatwa na kakitu in terms of their health, akichoke unaweza ukamsaidia, akidrown unaweza ukasaidia. Unaona? Akiwa poisoned, unaona?
Yeah.
Unajua what to do. So sasa hii maneno yetu ya bodyguard, hii ni bodyguard ya mabunduki na mavisu. Like I mean, carrying Raila to the hospital without performing CPR.
Wa guns. Bodyguard wa guns.
Ai. Bodyguard magans. Hapana. Hapo hapana. Hapo zero marks. Hapo nimekataa. Hapo nimekataa. Anyway, intubation na hiyo.
So even mtu ameuliza hapo that how do you know you have DVT or what would make you suspect uko na DVT? First of all, if you ever notice pain or swelling in any of your legs na hujaumia na hujaumizwa na kitu yoyote, yeah, and it's normally in one of your legs, it's one side of the leg. Mostly inakuanga unilateral, not bilateral. So one side of your leg. That's something you should check on. And then if that swelling feels warm, ama yani ukiguza hivi unasikia iko na joto, if you touch behind your calf, hapa nyuma ya mguu unasikia iko na joto, ama unaona it's turning reddish, unaona your skin may appear even red, and then pain that worsens, especially when you're standing up or when you're walking, then you should definitely suspect that unaweza kuwa uko na DVT. And so the moment umejua uko na DVT, please,
Then Magi, kuna swali lingine umeulizwa hapo na K, utanjibu comment section.
wacha nijibu mtu mmoja kwanza.
Amalize kwanza.
Wacha nijibu one person kwanza. So if you notice hizo three things, eh? Sudden swelling in one of your legs that is unilateral, and then usikie it's warm ama it's reddish, the skin around that area is reddish, and mostly it's at the back of your calf muscle. And then also you feel a lot of pain wherever you try to stand or walk.
Kwa hiyo mguu na hukuumizwa na hakuna kitu yote ilikufanyikia, then you should highly suspect DVT. And in that case unafaa uende hospitali haraka because you're supposed to be commenced on anticoagulants, and then you're also supposed to go on bed rest so that in case there is a clot, isi dislodge iende to your heart or to your lungs. Unaona? And then you should also make use of compression stockings to reduce the swelling. Alafu unaanzishwa thrombotic therapy. Ukienda hospitali utaanzishwa thrombotic therapy. Thrombotic therapy ni hizo dawa unasikia tukiongelelea hapa, the anticoagulants ndio unapatiwa so that they can dissolve the clot isi dislodge iende kwa your heart. And then there are definitely investigations zenye zitakuwa ordered for you zenye utafanyiwa. And then to reduce the risk of you getting DVT, basically kuwa active. Yeah, usikae that is why yesterday mlisikia tukiambia Mwakuma she will die soon. And we didn't say it because we want to charaza her. Yeah, you cannot be sitting somewhere from morning to night without any form of movement. Your blood is not circulating. Yeah, damu yako ina nini ina clog mali pamoja, and that is how you end up with clots. So stay active. Fanya regular exercise. Stay hydrated, drink plenty of water, avoid prolonged sitting, sitting for long periods of time, or being inactive for long periods of time. So tukiambia wengine wenu hapa tokeni kwa TikTok ama tokeni kwa live, at least enda hapa hata upige walk hata kama ni nini 30 minutes ndio urudi utupigie kelele TikTok. Actually, we are not charazaring you. We actually mean it because it's very important. The other day Diana told Mwakuma that you need to start moving. Eh? You need to start moving because you will end up with cardiac arrest. People thought anacharazwa. Sio kucharazwa, that is what it is. So that is what I can basically say in a nutshell about deep venous thrombosis, DVT. Yeah, and when you're taking anticoagulants, they have to check. There are some investigations that are done in the lab to ensure that your prothrombin time. Guy, nitaiwekaje in layman's? Sasa sijui jamani nitaiwekaje, but there are some lab investigations zenye unafanyiwa to make sure pia your blood does not thin too much. Because when your blood thins too much, your chances za kubleed are very high. In case uumie ama kitu ikukate or something, you can bleed to death. Yeah, the PTT, but sasa si kila mtu anajua hiyo PTT, so I'm not going to mention it here. But basically, yeah, unakuwa checked kwa lab pia wanaangalia kama nini, your blood does not thin in excess. Damu yako ikithin in excess is also dangerous. Yeah, so kuna zile levels lazima tufikie ndio unini. Kuna it's possible the whatever. Yeah, the PTT, the PT and the INR. Hizo ndio zinaangaliwangwa basically in the lab because if your blood thins too much, guys, you're also still in danger. So we just need that balance between dissolving that clot and also ensuring your blood does not thin so much to a point that it puts you at risk of bleeding. Yeah, because everybody needs their blood to coagulate. If your blood does not coagulate, uta nini, you will bleed to death. So that is what I can say in a nutshell about nini
Unaona mtu ameandika hapo ati PPT, PP, PPT. Of course, definitely, before you are given any medications to do with blood thinning, they have to check.
Actually, you guys, can you use Diana? Can you guys use Diana?
They have to check and measure.
There is no way PTT. You have to tell people what is PTT, partial.
Oh, that's what I was going to explain. That PPT in layman's language is just how fast, I would say how fast or how long it takes for your blood to clot.
Yeah, yeah.
to clot.
Unajua? Yeah, that's what usually happens. Like it's a test that is done to check your blood to see how long it takes to clot.
Prothrombin time.
So if your blood takes longer to clot, if your blood takes slower to clot, no, those differences is what will make the doctors determine what kind of medication and how much they're going to give to you.
Yeah, and it's measured in seconds. How many seconds does your blood take to clot?
Yeah. Yeah. Is it me who was an echo? I think it was memes. Sina echo mimi. Yeah.
So the range can be from 11 to about 13 seconds. 11 to 13, that's normal. But anything below 11 and above 13, then you have a problem.
So prothrombin time is what will determine how long you're supposed to take the Coumadin.
Kuna mtu ameandika hapa chini anaitwa Dennis.
Yeah, nilisikia majuu mnaitanga Coumadin.
But also alafu another thing about PPT, it's not just about knowing how fast your blood clots. It also helps in checking other blood disorders. The PPT also can determine if you have other blood disorders, in your blood. So then they get to know, because if you have other disorders and they're trying to treat something else, they are able to know how to give you medications that might not count, interact with other medications. If there's a blood disorder, they'll know how to take care of it. Sometimes the blood disorder also contributes to the other issues you're having with the clotting. So it's important for them to check and see if you have any other thing.
It can be used to actually be, it can actually be used to detect hemophilia.
Yeah. So that's why they do it. Yeah. Of course, memes. We agree with that. Guys, sijameza dawa, sitaki kuthink sana.
Hi Diana, please help. How do you deal with low blood pressure?
Sijameza madawa za bipolar.
Hiyo ni swali imeulizwa hapo na Dennis.
Ati nini? Anaulizaje?
How do you deal with low blood pressure? Low blood pressure, you basically give IV fluids. You're basically talking about hypotension. You give normal saline.
Ndio nilikuwa nataka kusema saline na nikasema Magi, unawezaje kusema saline in a layman's language ndio mtu aelewe?
Yeah, you give normal saline. Normal saline is sodium. It increase BP.
Nimekumbuka potassium jamani, sijui kwa nini nacheka. Wacha ni
Potassium. Lakini si potassium imekuwa na lot of controversy in this place.
Wacha ni
Ama ulikuwa unataka tupeane potassium?
mama na kuuana. That is what, listen, mimi I'm looking at Raila's death very deeply. Nyinyi wenye mnanga spiritual, you are not looking at it deeply.
Aki alifanya vizuri, alitengeneza njia yake vizuri mapema.
Unasikia? Unajua? Hebu block huyu mjinga ati Wajaluo wangetuua. Onchuki Labso, Zablon, wacha tukublock.
Nashangaa huyu ni nani, ametoka wapi? Zubeida hujamuona?
Wacha ni mblock. Angalia huyu mshamba ati nothing could have happened. Look at this one. You are blind. You have no idea what you're talking about. Do you know what is happening in Kenya right now? Do you know the kind of poverty, the kind of struggle that the youth have in Kenya right now? Do you know what that does to the mind of people who are idle? Unajua hiyo ni nini inaweza fanyika sahi? The way that the economy ya Kenya iko mbaya, hakuna makazi, watu wanalala njaa.
Huyu anafaa revisit 207. Aja revisit 207.
We anafungua tu mdomo hapa ati nothing would have happened.
Ni kama hakukuwa, ni kama amezaliwa juzi.
You think that
Hii.
political division mnafikiria ni kitu rahisi? Politics na division is not easy. And let me tell you, he saw this, aliona hii kitu mbele, aliona kitambo na akasema, hapa let me just wacha mimi nikuwe the sacrificial lamb. By the way, Raila even in his death sacrificed for you guys as Kenyans. Can you see that? Even in his death, Raila made a sacrifice, one last sacrifice for Kenyans to be at peace.
Very true.
Can you imagine? Imagine he agreed to be called greedy. He agreed to be called tumbo kubwa na kula, ameshiba, ako na serikali, ana simp kwa Ruto. Ni majina gani mlipatia Raila? So many, including us, tulimtusi.
Majina yote, all the bad names, in fact bad ones.
Unasikia? Unaona? So I'm trying to ask you guys, the way we had that political scuffle a little bit with Gen Z and the finance bill. Can you imagine if Raila insisted on the whatever, the demos, and insist on gassing up Gen Z na tuendelee sahii, ma Gen Z wangekuwa wanaendelea kwa street sahii, alafu Raila akufe at this time.
Yes. Unajua ni yeye alikataza. Ni yeye alikataza, alisema no, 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 no. Wallahi.
Mnafikiria mngekuwa hata na kwa nyumba zenu sahii, mngekuwa kwa nyumba sahii, mngekuwa hata kwa hii live.
Hey.
Si mngekuwa hapa live mngituonesha manyumba zikichomeka.
Niulize view zako kwa hii election zinakuja, juu baba ndio huwa anakataza vijana, though wanasema alikuwa kwa serikali angekataza, but walikuwa wakimuona hivi at least wanaogopa, but bila yeye nini itafanyika? Cause at least hao vijana wamekuwa wakisikiza baba sana, hata kama ni mgonjwa ama nini.
Sasa
So
ndio maana umeuliza swali mzuri self. Ndio maana nilikuwa nawaambianga hapa some time back when I told you guys that Gen Z wako lost, wameshindwa kuorganize themselves in a way that they have leadership. Sasa mnaona the importance of leadership, Gen Z. You depended so much on Raila's direction. Now he's gone. Now, what are you going to do? This is what we were telling you as millennials, because unajua mlikuwa mnaona ni kama tunadharau kitu mnafanya. There is no revolution that survives without a leadership. Gen Z did not have a leadership structure. You did not have a plan to ensure the revolution continues. That's why it died. That's why ile moto mlikuwa nayo ilichomeka tu kidogo na ikakufa ikaenda. And instead of moto kuchomeka na kuwanufaisha, moto ilichomeka lakini mlizika vijana. Sadly. Badala ya nyinyi mnge bring change, vijana ndio walizikwa. So that's the problem when there is no leadership. When there is no leadership structure, when people organize themselves politically without a plan, without a proper leadership structure and a plan for sustainability, the revolution fails. Revolutions require leadership.
You said this way during the maandamano ya Gen Z, watu wakakutukana kwa sababu umesema
Revolutions, that is what usually happens. Unakumbuka? Unakumbuka vile nilitukanwa juu ya Morara? Unaona?
watu walikutusi because you have said.
So I feel, Yeah. So now mnaona sahii mali mko sahii, there is no Raila Odinga.
Jamani.
Now how are you guys going to do it? Because actually Kenya needs redemption and change. What's going to happen? Can you people tell me? No, Raila is being buried because that was his will. Raila wrote a will. Ukiandika will, your will must be respected. Raila did not want to stay hapa nje for long. Ati D, our grandparents told us that Raila hawezi kufa, koma. Hata Jaramogi Oginga Odinga watu walisema ati hawezi kufa. But Jaramogi Oginga Odinga died. And when he died, a lot of people refused to believe that he was dead. Hata walikuwa wanaenda pale kumngojea ati amke, koma, he was dead. Gone.
Swali lingine, Raila, okay, kwa Kenya yote Raila amekuwa akikataza vijana. Sasa tuende kwa Luo land. Sasa vijana wa Luo ndo wanakuanga vichwa ngumu na mawe nini, at least akiongea huwa wanasikiza, wanaacha mawe. Nani anatoka sasa kwa Luo land anaweza simamisha vijana wa Jaluo kwa hiyo sarakasi?
Gladys Wanga. That is the next person to watch out for in Luo Nyanza.
Uko sure?
Yeah, Gladys we huyo mama hatari, moto fire.
That is going the power post. That's the power. That's gonna be the powerhouse. By the way, let me tell you, you cannot compare Gladys Wanga to Babu Owino. Babu Owino is nothing compared to Gladys. You can't.
Very true.
Babu
Si Babu Owino, mi hata watu wanaandika Babu wananishangaza.
Owino sio kitu kwa Gladys. Nani is nothing. Babu Owino is you cannot sell Babu Owino in Luo Nyanza compared to Gladys. Never. The people in Homa Bay, Migori and Siaya will pick Gladys Wanga instead of Babu any day. Unajua? So hawawezi.
Babu stays in Nairobi.
And then also
Babu is an MP in Nairobi. Wanga ako nyumbani, wakumbuke hivyo. Hata hivyo Wanga bado ndio chair, ni chair lady wa ODM.
now one thing you need to know, nani ako na echo? Ni mimi?
Mm?
Nani ako na echo? Ni mimi ama ni wewe na ni host? Wacha niwaambie kitu. Kwa siasa za Homa za Wajaluo, You must look at the part. Mtu ameandika ati what of Lady Jacqueline, mjinga, blockini huyo.
Msiblock nani babi jamani.
Block that person. Block mjinga mwenye analeta ujinga hapa guys. Ati TikTok depression anaandika ati Rosemary Odinga.
Babi is one of us.
Guys, unajua we have to accept when politics is not for someone.
Kuku no.
Diana, will the community
Mama Kuku no. Not Rosemary.
accept a woman leader? Yes. Gladys Wanga has already done a lot of work for herself. Babu and Wanga, Babu is a fly. I've told you to Gladys Wanga. You cannot go. Owino na Gladys Wanga wakikaa chini, watu wa Luo Nyanza waambie wachague. I can assure you, Babu Owino atatoka na votes 3. People of Luo Nyanza do not like Babu Owino. Babu Owino anapendwa Nairobi peke yake, Embakasi. Si ni wapi hiyo place ni wapi penye ni MP? Ile place inaitwa nini? Hebu tuongee siasa saa hii na ukweli ndio msikie ukweli ya siasa kama mnafikiria ni uongo.
Embakasi.
Ni Embakasi, ni Embakasi South.
Ni watu wa Embakasi peke yake ndio wanapenda Babu Owino, watu wa Embakasi. Those are the only people East, Embakasi East. But watu wa Homa Bay, they cannot pick Babu Owino over Gladys Wanga. That is madness. They can't. And watu wa Siaya can never pick Babu Owino over Gladys. You know why? Because it is very clear, Nani, Raila Odinga was always for Gladys and pro Gladys. Raila Odinga was not, Nini, never mentored Babu Owino. He did not. Even if you pay attention to the way that Raila Odinga was making visits to Luo Nyanza, even the way Raila Odinga was making Ruto visit Homa Bay, it's because he was mentoring and grooming Nani, preparing Gladys for leadership in his absence. Ama muoni hiyo kitu. He was making sure there is a force to reckon in Luo Nyanza. And I believe Raila Odinga had tried it with men in Luo Nyanza and he wanted a different thing. That's why he was aligning a lot with the Gladys Wanga. In fact, this loss ya Raila Odinga is so huge to Wanga, I can assure you. And what this loss is also going to do, Homa Bay is supposed to have a by-election. So ule kijana mwingine mwenye alikuwa na hopes za kupata kura awachane tu. Kifo ya Raila inaenda kufanya watu wana vote anything Raila. Nasikia? There's a by-election in Homa Bay for Kasipul Kabondo. That by-election, if I'm Boyd, Boyd Were is going to win with landslide. Hiyo na hiyo hata mwenye ako opponent wake kama mimi ni yeye, nina surrender mapema saa hii. Hiyo kifo ya Raila imepatia huyu mtu wa ODM 100% chance. Anaenda kuwin without anything, without even thinking about it. That's the reality. So now remember one thing nataka mjue. Gladys Wanga is also the chairperson for ODM. And ODM is a party that has survived from 2005. When it comes to parties that are strong, ODM is the one party that has managed to survive from 2005. All other parties have not survived that long, and it's a big party. ODM imeshika Western, imeshika Nyanza, imeshika Nairobi, imeshika Mombasa, imeshika Eastern. So mkae mkijua the chairperson of that big entity is Gladys Nyasuna Wanga. Umeelewa? So if there is anybody who wants to outsmart or outsing, yeah.
Ndi Gladys akiongea kwa watu at least ako na sauti. At least akiongea ako na sauti hata kushinda wanaume. Akiongea mtu unaweza sikiza, lakini hao wanaume wakiongea wako na kelele, like maneno yao hayasikiki kama ya Gladys. Gladys ako powerful, hata akiongea na make sense.
Watu wajui siasa. Ati Babu Owino na can you compare Babu Owino to Gladys Wanga?
Ya, hiyo ni kama kucompare
Wacha mimi nicheke. Angaja say just ya.
elephant na nini, elephant na inzi. Babu Owino is irrelevant to Nyanza politics.
Sasa Babu Owino anajulikana hii embassy, Embakasi, whatever you call it, sijui Embakasi East, whatever. Huko Nyanza hakuna kitu. Na huo ndio ukweli, hata pale kwetu Siaya hawezi sema chochote.
Babu Owino acheze tu kwa mlango yake tafadhali. Acheze tu kwa mlango yake huko.
Kabisa.
Yeah.
I am 27, that's the truth. Mnaambia ukweli. Najua mpenda kusikia ukweli, lakini huo ndio ukweli.
Listen, somebody has written a comment here that someone new who will be loved by all tribes.
Hawezi compare Babu Owino na nani? Na Wanga.
Let me tell you the politics that is coming up for 2027, now that Raila is not there. Number one, ODM is going to be more powerful as an entity, and ODM is going to be making alliances with Ruto. Take that to the bank. Because Ruto is being re-elected in 2027. Mupende musipende, Ruto anaenda for his second term. And Luo Nyanza is going to deliver that vote to Ruto. That is the reason why Raila Odinga wanted Gladys Wanga aligning with the Ruto government. That was the purpose of the handshake, kama hamjui. Wacheni niwaambie. That was the purpose for the handshake, opposition from within. He had lost a big side of even the Kikuyu. Unasikia? A big chunk of the Kikuyu community was gone. Ruto needed a replacement for that chunk, and that replacement is in Luo Nyanza. Wacha niwaambie. So wenye hawataki kusikia hiyo, wacha ni let me inject that painful thing inside your heads so you are learning. So in 2027, Ruto, unasikia? So 2027, Ruto, the running mate for Ruto in 2027, that is the person you need to pay attention to. Because Ruto's running mate in 2027 will be the next president after Ruto. And I can bet you now, muni bet na mimi hapa sahi, Ruto's running mate will be Gladys Wanga. I have told you, mweke hapa na asipokuwa running mate wake, Ruto is going to be fronting Gladys Wanga for presidency after 2027.
That is very true, Diana.
That is what I'm telling you. That is where the politics is going now. Hey, I've told you, sasa.
Oh, you have seen ahead, hata mimi, wow.
Yeah.
Correct. Oh, hebu piga makofi bwana.
Because there is nobody.
Watu waone mbele.
Hakuna mtu mwingine sasa. Unasikia? Unasikia? So there's nobody.
Kindiki.
So if you don't know,
Kindiki hapana.
the purpose of the handshake, that is the purpose of the handshake. Hiyo ndio kitu sasa mark down. Umesikia? And remember, Gladys is sellable everywhere. Do you know why I'm telling you that? Do you remember who was voted the best governor in the country? Mara mbili. Ebu mniandikie hapo kama mnajua news yenu. Who was voted the best governor in the country? Nani alikuwa voted best governor?
Gladys Wanga.
Nani?
Gladys Wanga.
Gladys Wanga.
Wanga.
Gladys Wanga. You have your answer. Period.
Ati babu ndio everything. We koma.
Umesikia? Because James Orengo is going nowhere, ameshazoeka. Out of ODM bigwigs, the only person that is young and is can make it and withstand is Gladys Wanga. Millie Mabona is soon getting out of politics. She's been to parliament 5 times. She's no longer going to be able to be she's not going youth. Umesikia? Haya. In terms of national politics, Millie Mabona is very good in terms of he is not really mule mtu mwenye watu watasema Millie Mabona for president. No, you people know that. Turudi sasa kwa nani, James Orengo. That one is gone and wasted. Joho is no longer sellable. Joho is no longer sellable. It's now wasted product. Hauwezi ukauza Joho sahi hata kwa mwanamke wa soko wapewe kura. Umesikia? The politics is going to change. He's no longer sellable. Who else is there? Babu Owino can only please people in Ile itwaje? Nyanjama East. Hapo bali naishi. Suna East ama where? Hiyo kitu Embakasi yango. Embakasi East. So Embakasi
Embakasi East. Ah, East. Hapa Nairobi.
Unasikia? Martha Karua, Martha Karua
What of
Tuuze Babu Owino.
hapana. She's gone.
Unaniwekea Sifuna wapi? My lover. Mimi napenda Sifuna.
Ah.
Sifuna akienda kwa kura sahi atapata kura 7 kama Hati Owiso. I've told you, the Secretary General for ODM is as useless as useless.
Sifuna hata kwao watu hawamjui.
Hakuna hata kitu atapata. Nimekwambia hakuna. Sakaja ni kama tissue paper wasted, an opportunity gone. Huyo naye is gone, wasted. Nowhere you can sell him. Sakaja ni nani sasa? Hiyo opportunity alipata ni hiyo once and for all. Let me tell you. Unasikia? Jalango cannot be trusted.
Las.
Wacheni niwaambie, sisi ni ukweli tunaongea, si tunapiga siasa. Jalango is not sellable because people don't trust him.
Kabisa. Awe watu wamtrust Jalango.
Unasikia? And also Jalango ni ule, unajua, Jalango ni ule mwenye alikuwa anaangaliwa na macho ya kumanina na Wajaluo. Ushaona ule mtu anaangaliwa na macho ya kumanina because Jalango had the opportunity to be on the side of Raila Odinga, but you know what? Akaanza ku behave funny. Do you remember that time? Alianza
Se akaanza kuenda State House, akaanza kukimbia State House.
mnakumbuka?
Yeah.
Alikuwa na hiyo opportunity na akaangaliwa na jicho ya kumanina, akaangaliwa tu That is what happened.
Yes.
So hivyo ndo vile yeye pia akafanya nini? Aka lose that opportunity because one thing.
Na unajua Jalango anatoka karibu na kwetu.
Oh, sasa ndio nakwambia, unajua saa hii kitu moja kitu moja, siri moja yenye Gladys Wanga alilearn na ikamsaidia is simping to Raila.
Hapo tu. Hatu huyu mtu tunamwangalia tu.
She managed to simp so badly, so well. She's a strategic woman. Mpaka aka make sure amebuy the full trust ya Raila. Mpaka Raila akamtrust fully, completely. Loyalty. She is very loyal to Raila. Gladys, loyal to Raila to a T. Hata sahi, hata kwa kifo yake, she's still going to be loyal hata in his death. Na nikwambie atatumia kifo ya Raila kucampaign mpaka vichwa za Wajaluo zikuwe chizi. That's going to be the new brainwashing machine. Donge baba dire wachi.
Charity Ngilu alienda. Charity Ngilu siku hizi simsikiangi. Alienda wapi?
Ah, ah. Ngilu by the way ako wapi guys? Because Ngilu, hebu ni Google we, unajua siku
Nimeona tu
Ngilu in a
hizi
amepost RIP Raila, you have been a kind man, I don't know what, lakini haongeangi.
long time guys. Where is Ngilu?
Nyongo ni mzee guys, mwelewe kwa nini siasa. Nyongo amezeeka, huyu siasa seneta wetu, huyu gavana wetu, huyu Orengo amezeeka, ni babu guys, mbona mwelewe hivyo? Orengo can do nothing. James Orengo, James Aggrey Orengo.
unasikia?
Oh, ongee ongee.
Orengo ni mzee, hakuna kwenye anaenda. Hakuna.
Other than kwa mzee, he has also been sick. Orengo has also been very sick.
Yeah, Orengo has also been okay. But also another thing about nani, Nyongo also said is retiring. Nani huyo ameweka mziki? Si mtatukoma nyinyi. Hey. Guys, hebu mtap tap screen msikuja hapa tunasikia siasa bure.
Lakini does Orengo drink much? Hebu mtapia.
Ati Orengo ako na material.
Orengo anakunywa sana.
Guys, the days when Orengo used to, wacheni niwaambie, the days when Orengo used to be appealing are gone.
The last time nilimuona anakunywa sana.
Zile siku za lori na court case, those ones are gone, my friend. Hizo siku hakuna, no, nobody cares about Orengo anymore. Na kwanza Orengo ako useless, hakuna kitu amefanya hata hiyo Siaya. Very useless man. Wamekunywa kaunti, wamemaliza yote.
Ongea, hakuna kitu hata moja.
Yeah.
Ni pombe tu.
Ati Arati is the guy. Whose guy is Arati? Whose guy is Arati? Guys. Ebu niwaulize huyu mwenye anaandika hapa Ochila yako.
Kidero. Hadi Kidero.
Ukichukua Ochila yako ukuje uite, ebu chukua Ochila yako ukuje uite Ochila yako hapo nini hapo Homa Bay, uone kama hata kuna mtu atasimama kukuongelesha.
Who is Evans Kidero?
Nilikuwa nataka kukuongezea, unakumbuka kwa nini Orengo hawezi akatrustiwa?
What
Zile unakumbuka zile siku alijaribu kusimama president? Unakumbuka? Eh. So unajua vitu kaa hizo ukifanyanga like aziendangi. Sisi kama watu wa Luo Nyanza huwa tusahau any small thing that happened.
Kidero tangu ashindwa na
Wacheni nijibu mtu hapa.
Sasa Jalango Elizabeth.
Wacheni nijibu mtu hapa mwenye ameandika kitu. Listen. Wacheni nijibu mtu. Ati mtu ameandika hapa ati Diana is very angoa negative. Wacha ni msimute. Nataka kumjibu ati Diana is very negative. Ati ango, how do you listen to her venom? Listen, what, let me tell you something. People who do not like the truth will not like what I say. Mimi, I do not want to make you happy. I just say what is there. If you're waiting to hear for what something that is sweet, ndio usikie ndio ufurahie, sorry. I'll tell you that bitter truth, so you either take it or leave it. Nani alikuwa anasema kitu? Magi, wewe ulikuwa unaongea, ulikuwa unasema.
Wapi huo mtu mbona simuoni? Ameshafinywa.
Nauliza wapi tangu ashindwa na Wanga?
Ashafinywa na nani? Kidero, kama Wanga ametoka, Kidero could maybe try, but I doubt because Kidero is not in ODM. Unless he goes back to ODM, he can try to be governor.
Kitu yenye ufanyika na Luo Nyanza ni anybody mwenye alijaribu tu kuoppose baba, unakwanga umejiandikia nini, inaitwaje?
Obituary.
Politics.
Kumbuka ile time ya Orengo.
Yeah.
Unakumbuka ile Orengo akinini baba was young but kuna time.
Ndio hiyo ndio nilikuwa naambia Dika, nakumbuka hiyo ya Orengo, alafu Tuju.
Yes, James Orengo. Agri Orengo.
Unaona Tuju pia vile alishanga.
Yeah, Tuju pia alishanga hivyo cause walimuoppose.
Alafu yeah. Huyu Kidero pia maybe anaweza rudi but sidhani.
El Tuju. Yes.
Kuna vile alijaribu kupingana na baba kiasi. So I don't think,
Si kwa kina Tuju ndo kulichomwa.
Angoje,
yeah.
Unakumbuka kwa kina Tuju kukichomwa?
honestly speaking. Yani kungojea Elizabeth, lakini acheni mchezo. Hata tu sim tap tap neje tuko 11K surely. Tap tap the screen and me the host and accomplish the life goal. We are tired.
Elizabeth funguka. Oparanya mnamweka. Yeah, okay. We are talking about Luo Nyanza. We, Elizabeth, wewe unajua huyo
Si tunaongea juu ya Luo Nyanza, si ati nini ni nani atakuwa.
mimi mambo.
Sijui stori za Oparanya, mi naongelelea Luo Nyanza. That's are the things I'm talking about.
Yes, Oparanya
And
Exactly.
ni wa Western, so hatuwezi ingilia mambo za Western saa hii.
Yeah.
Mi hiyo siwezi ingilia. Sasa tuangalie hata in terms of development. Orengo amefanya nini Siaya? Nionyeshe hata moja
Very
Hakuna hata roundabout
kitu Orengo amefanya.
useless man.
yetu ni ndogo, inakaa kama ni mi natoka Siaya by the way.
Useless man.
Hata mimi si wa Siaya Elizabeth.
Roundabout yetu yenyewe unaweza fikiria, by the way, unaweza fikiria hata ukienda Bondo na Siaya utafikiria Bondo ndio nini, ndio Siaya sasa, unajua ndio county.
Ndio nimekuambia nionyeshe hata moja. Show me.
D anaweza hata anaweza confirm hiyo. Unaweza fikiria Bondo ndio county juu Siaya haija develop.
Hebu tusikize huyu Juma ameng'ang'ana wampandishe Diana, sijui anataka kusema nini.
Yeah, going.
Hebu aongee.
Anasema tupandishe watu guest,
Unajua,
Haya.
wenye wako guest ni wanyama.
Haya, funguka Juma.
mnajua ni aje? Unajua mtu amefuata siasa za Kenya na mtu anajua siri za Kenya, mwenye amebaki na amekomaa ni Luo Nyanza ni Orengo peke yake. Upresident haina, unaona watu wote wamechaguliwa upresident, hakuna mtu amewahi fanya maendeleo. Ukifuatilia hata ukiona Uhuru Kenyatta kwenye alitoka, hakuna kitu aliwahi fanya. The same na William Ruto kwao, hata mabarabara hakuna. So president ni kitu inakuwaga difference, na ukifuatilia hapo nyuma, yeah?
Hebu tuambie maendeleo ya Orengo. Tuambie maendeleo ya Orengo. Tuanze na hapo.
Orengo hana maendeleo, lakini material ya kurule anaweza.
Anatoa wapi material ya kurule, my friend?
He can rule.
Sahi hii with the majimbo we are not looking at that.
Orengo ni mzuri kwa kudefend the party kama tume lose. Umesikia? Hapo naye tunajua yeye ni
Na this
Hapana,
brilliant.
time hakuna story za kurule.
unajua yeye anaelewa vitabu zote na sheria zote.
Hiyo anaelewa. He's a very brilliant lawyer. Unasikia? Lakini tunaangalia sasa mambo who is lovable, vile D alikuwa anasema who can be sellable.
Eh.
Nani anaweza kuwa unaweza mpeleka kwa Sifuna na hapana?
Yeye anaweza, anajulikana everywhere. Tena ni mtu amekomaa.
Si sisi ndio tunajua ama wewe ndio unatuambia?
Yeye ni mtu amekomaa na yeye anauzika kila mahali. Unajua nyinyi mko tu home, hamjaenda nje nje mkaona vile kuko.
Shida yako Isa, hata Isa uelezei kitu, uwezi nje nje tuko na nini? Mbona usemi point? Eka point moja mbili tatu. Unasema vitu haziwezi andikika.
Unajua hapo mtu anauzika saizi tuseme ni nani?
Kukomaa, what do you mean with kukomaa? Ati amekomaa.
Unaona Wanga ndio ako sawa, unasikia?
Amekomaa vipi?
Kisiasa ako sawa,
Nani ako sawa kisiasa? Orengo?
kisiasa ako sawa.
Orengo hakuna siasa amejua.
Yes, hata public address.
Orengo, Orengo, my dear, wacha nikwambie siasa sio public address, my friend.
Unajua siasa ni public address.
Kama siasa ni public address,
Nilidhani Isa Juma, Diana, Diana,
Siasa ni public address bana.
It is not that.
nilidhani Isa Juma na ngoja, nilidhani Isa Juma anakuja hapa na mapoint zingine muongee, lakini hakuna kitu anasema.
kama siasa ni ngojeni kwanza, hebu kidogo Zubeida, ngoja nikuambie Zubeida, ngoja. Kama siasa ni public address, hata Patrick Lumumba angekuwa president. Umesikia? Kama siasa ni public address, Patrick Lumumba angekuwa president. Siasa sio public address. Siasa kwa especially Luo Nyanza, kama uelewi, unafaa kucheza chini uelewe vizuri vile iko.
Unajua siasa ndio ukuwe loyal vile nani alikuwa. Unajua yeye hakukuwa Luo Nyanza peke yake.
Siasa sio eloquent, siasa sio oracles. Sijui kunini mambo za unaweza elewa.
Hakuna mtu unajua hapo lazima uwe unaelewa vile kunaendaga.
Kuna mtu mwenye anaweza move the masses just with we unaonaga kama vile baba alikuwa live, alikuwa anatuongelesha vile Patrick Lumumba uongeanga, but being ambiguous words nini nini.
Sema tu aya aya.
Yeah, siasa ni hiyo.
Tosha.
Siasa ni hiyo. What can move your people? What do you have for them?
Ni Isa, twende kwa ukweli.
How do you relate with them?
Yes.
Orengo hawezi move watu.
How do you fight for them?
Wewe unajua the power behind.
Unaona?
Unajua Gladys Wanga alikuwa so close to Raila than vile Orengo ako close to Raila. Do you know that? Ama hujui?
Sasa
Acha nikupe facts.
That one tunajua.
No, mimi nakupea facts. Napea Isa facts. Me, I know I'm young but nakupea facts. Gladys Wanga was very
Wanga alianza na Raila lini? Wanga, yes. Gladys Wanga alianza na Raila lini?
Rusha Orengo nje. Hata sahii watu wa Siaya hawataki Orengo.
Si ni juzi tu.
Nani alikuwa kwa hii box tumrudishe? Mimi nilikuwa nadhani kuna mtu anakuja hapa hivi tukuwe na ma argument zingine za politics, lakini
Juzi lini?
Sasa huyo
Juzi lini?
kutupa.
mtu mwenye amtaki,
Hapana, wacha tu aongee. Wacha aongee. Tuna have an argument.
sasa huyo mtu amtaki ndio the right person.
You know, people need to be able to defend their arguments. Hakuna pali Orengo anaenda. Take it to the bank.
But is the right person.
There's nowhere he's going.
Orengo alianza wakati wa Kenyatta.
Orengo, Orengo, you cannot talk like that. Today we are in 2025. You think hizo ideas za Kenyatta tuko nazo leo? Things have changed.
Yes, but
You think we still are caring about people who started the Kenyatta's time?
ndio upe yes, lazima ukuwe na yes, ameona vile uongozi imekuwa, so he can try.
Hakuna kitu unaelewa kuhusu siasa ya Nyanza, unfortunately.
Huwezi toa tu mtu mwenye haja, huwezi toa tu mtu from nowhere na umpeze nini, atawauza.
Hata Gladys alikuwaje? Gladys alianza aje kukua Homa Bay?
Sasa wewe unaona mtu kama babu ana
Gladys alitoka wapi?
Gladys is a woman.
Ndiye akuje kuwa women rep. No, kukuja women rep alitoka wapi? Gladys. Nani alijua Gladys? Nobody knew her.
Hakuna.
Otieno Kajwang' ndiye alimleta.
Gladys ila hakuna. Alafu nani juzi tu
Otieno Kajwang' ndiye alimleta na akakuwa women rep. Na kulikuwa na
Unajua hiyo ni ukweli.
juzi,
Na
wanawake wengine Homa Bay, mbona hawakukuwa?
politics is about loyalty.
unajua lazima uweke mwenye atauzika Kenya
Loyalty.
Exactly.
mzima. Wanga ndiye anauzika, lakini ndio
Kama we si loyal na ujue kuna kuwaga na a lot of eyes looking at you outside here. If you are not loyal, that is it.
yes,
Umekwisha hivyo tu.
Ona Jalango hatuwezi
Huyu haelewi
yeah.
mtrust hata hiyo kiti ya Lang'ata sijui kama atapata tena.
politics.
Nakwambia Jalango
Haendi kupata.
Nani alikuwa kwa hiyo box?
anatoka huko karibu na kwetu Isa.
Jalango hawezi.
Na hawezi hii kiti hata pati. Wewe ngoja utaona. Sisi tuko na wewe hapa. Weka macho.
Unaona, Unaona kitu kama hiyo ndio ukuwe mtu kama Raila. Lazima uwe umesoma histori zote, unajua uongozi ni nini. Huwezi toa mtu mwenye amesimama MP mara mbili ati unampea uongozi, atatuuza vizuri rahisi. Orengo ni mtu ako na material tangu Kenyatta, ukifuatilia historia. Hata hiyo squad alikuwa naye kina Kalonzo Musyoka.
Aya, Isa, unaongelea Orengo.
Unajua siku ile ako na
Material gani?
Orengo miaka
Material gani?
material, which material
Isa. Wacha tukanyage kidogo na Orengo.
is that Isa? Yawa.
Aya, unaongelea Orengo. Orengo miaka zake zimesonga kama za babu yangu.
Ehe.
Eh? Sasa miaka zimesonga zimeenda huko kabisa kweli kweli.
Yes. Yes.
Sasa unaniambia ni time gani yenye inakuja yenye atakuwa president, yenye atafanya hiyo kazi? Just tell me. Even the wheels of time yake imeshasonga mbele bro. Tukue realistic sometime.
Imesonga but ako na support.
Let's be honest guys.
Unaona nini?
But if you
Orengo, unajua Orengo is like 8 years.
look
Yes, but it's the right person nakwambia.
very well, Orengo historia
It's the right person. Mtu kama Wanga kumuuza ni ngumu.
yake ilianzia wapi?
Tebu fuatilia utaona. Huyo tu ndio mtu amebaki, hakuna mwingine.
You know, Orengo,
Na apewe support na wote. Wanga ni ngumu, hakuna vile watu wengine watapigia mwanamke kura Kenya, ngumu.
Ngona kama kweli.
first of all, alikuwa the opposing side
Sasa umeona, umepata mali huyu yuko. Huyu ako against women to be in leadership. That's what
na Raila,
Not
Juma is
but he was
against.
trying to put out here.
forced
So umesema hakuna venye mwanamke atapewa kura Kenya.
Unaona?
You are a chauvinist. I think Issa Juma, you are a chauvinist.
Umeona? Si ndio amesema? What is
to
I think, yeah.
that? What have you just said?
come to Raila because for him to survive politically, hawakuwa wanashare.
Yes, you are a chauvinist. Right, Pineapple Punch. That's what I think.
There's nothing that is going to do. Sahi enough to fight politically.
Na nani?
Ni kama tuna argue against ourselves.
Can't look at J.
Huyu sijui anasema nini.
Zubeda. Nawe mwangushe jamani.
Si mimi, but hakuna kitu anasema. Mimi sielewi anaongea kuhusu
But unaona point yake ilikuwa, umeona venye amemalizia, hataki mwanamke apewe leadership opportunity.
Mwanamke akuongoze na nilishajua. I knew she was against women. That's why nimeona vile amemaliza.
Yeah, anajificha ficha na Orengo Orengo kwa sababu hataki Wanga.
Sio mimi.
Orengo mwishowe amesema, and that is why alikuja hapa juu.
Yeye wewe uko against women na
kitu fani, ana kitu ya kuongelelea, si mtu hata akona knowledge na politics, anasema tu kitu na ni hivyo. Nani hawezi chukua, huyu atachukua. Sema points zako kwa nini? Peana reasons.
Huyu Elizabeth hata tunampea points.
Peana maendeleo, hakuna nothing. I'm not a politic person but huyu
Elizabeth
Yes.
hapana.
tumemwambia, tumemuuliza kwetu ni Siaya, ngaja Siaya. Tumemuuliza nionyeshe development moja yenye Orengo amefanya, si ameshindwa?
Huyo tu amekuja hapa kutudistract.
Nimemuuliza show me.
Amesema hakuna lakini amekomaa. Hana lakini amekomaa vipi?
Amekomaa, amekomaa na nini?
Umekomaa na hauna development.
Sasa hiyo kukomaa hiyo ni nani hajakomaa? Mtu yote amekomaa.
Umekoma lakini nothing to show.
Ah?
Kukomaa kama ni mtu mzima si umekomaa, wewe si mtoto mdogo. Kukomaa nani hajakomaa sasa?
Amekoma lakini hana kitu chochote cha kuonesha.
He's not politically intelligent.
Hata ile roundabout yenyu karibu na nini ya DCI inaitwa aje?
Hebu
Huduma Center. Angalia ile roundabout vile inakaa pale nini center Siaya.
ni ndogo sana. Hebu nashuka na hii account napanda na ingine, nataka kutumia simu kidogo.
Hapa karibu na Easy Coach.
Eh.
Huyu mwenye anasema Miguna Miguna is the man, I think you're mistaken kwa sababu Miguna cannot hold a public rally with more than 20 people.
Wacha kae Canada.
Miguna ana goodwill ya watu. Ye ni mdomo tu ako nayo, yes, but he cannot get the goodwill ya watu.
Ni zile empty debates which make most noise.
Niwaambie tu tunampea facts sana kataa, sisi tunamwambia ukweli.
Mpaka nimekumbuka ile ngoma ya Miguna Miguna. Ndio dasi imeshika. Nimekumbuka ka ngoma. Anyway, kunaendeleaje guys?
Gani hiyo? Gani hiyo Zubeida?
Hiyo ni rap fulani hiyo hujaisikia.
Zubeida gani?
We hiyo bado hujaisikia.
Sasa Miguna anaweza pewa kura na nani? Hata wewe ukiangalia Miguna ni nani kwanza?
Ah, Zubeida koma.
Miguna nani anaweza mpigia? Guys, let's tap tap the screen, oh, to see her. Next time let's vote Wajackoyah just for
Against tap tap alafu mcheze na live goal ya host.
Ati Wajackoyah na zile kura zake sita.
At next time.
Thank you for the heart. Let's tapuru to see hang. Ehe, tuendelee.
You know the funny thing, you know funny thing with politics, Funny thing with politics, unaweza
Leo ni siasa. Unajua baba alikuwa mtu anapenda siasa. So tuna mourn na siasa hapa, tunapiga nduru na siasa.
Brighton, ni network yangu ama mnisikia ama?
Tunakusikia?
The funny thing with politics, unaweza prefer mtu ukisema wewe tuchague na nini, afadhali wacha akalie ile kiti. Hakuna cha kusema sijui nani ndio nani, ati sijui tupatie nani tujaribu. Unaweza jaribu mpate hapo sipo.
Ati Simba Arati.
Mwingine anasema peeni Mudavadi.
Simba Arati ameua watu hii Nairobi. Mimi huyo mtu ananiboo. Mimi hata simpendi huyo gavana wa Kisii. Mnajua Simba Arati nyinyi watu? Mnajuanga Simba Arati? Huyo ni jambazi, muuaji. Hey.
Mr. Juma koma. Wengine wako wapi?
Juma Mekach, koma Isa Juma. Yeah, chauvinist, you don't like women. I know that. But you have sisters, mothers, so you have to be respect women. You have to accord them respect that they deserve. Ha, wewe koma.
But Niku can construct a two sentence words in English. Okay, I didn't know, now I do.
What do you mean? So he was not, he's not been able to construct the sentences? Is that what you're saying?
Unafikiria mimi ni dwanzi?
Diana koma, unamchokoza tu.
Unanionaga mimi ni dwanzi?
Usikiangi vile anatu appreciating akimaliza live yake hapo anatutupia rambi rambi mpaka watu wako
I'm just
Najifanyanga fala.
sijui wapi. No, I know of course nakusikia hiyo ni kuongea.
Najifanyanga fala. Acha
Si tunawapati tu, unasema wapatie headlines, topic wataandika wenyewe.
ati watoe maoni.
Oh, okay. Aki, I'm trying something new with my fried chicken. I'm trying a new recipe. I just want to see if it works.
Diana, hebu nipe chicken. Mimi niko na njaa. I like your mandazis. Not even chicken, mandazis and samosas.
Hey, I'm trying to try a new recipe here. I want to make crunchy chicken, but I'm trying something new. I want to see if it comes out good. So, before I go to sleep, because I'm going to work at night. Hiyo kifo ya Raila nayo imeniweka pabaya jameni.
It has come as a shock.
Kifo cha baba.
Breaking news.
Na hiyo kumzika si ni haraka sana. Tutatoboa kweli?
Lakini 72 hours, lakini baba jamani.
Hapo ndo pia mimi imenishtua, even the family.
Ai,
Wacha tuone vile kutakuwa.
Hai.
iwe Brighton.
Hawatakuwa na time ya kumourn their person.
Mtandao nimekuona.
Hiyo si, lakini hivyo ndio vile yeye amependa.
Mtandao ameingiza kichwa huku.
So, tutaheshimu
Na si wameshaanza hata kuweka matent na everything.
Brandy Kelvins koma apandishwe na nani?
Preparations zimeanza.
Amuoni guest kumeja na alikuwa hapo na hajaongea kitu.
But you know uzuri, the government has taken over everything.
Labda kama kwa mtu mwingine ako na maoni yake.
So unajua government iko na do. Watafanya tu. Ikiwa wameshaanza
mavendors. Si mavendors wanaenda kubake do. Hey.
na kuambia wa tents, chairs, mafood, caterers, they are going to get money.
Soma nini adimu zako ati kesho kunilicious. Ah,
Mavendors wanaenda kumake do this time, si mchezo.
ati yani was begging Diana for mandazis. Aki mnanichekeshanga siku hizi mimi nacheka tu.
Shooting star anaenda kuweka hivyo. Shooting shit.
Huo si shooting star, ni shooting chedha.
Anaenda kuweka
Amesema kunilicious. Shooting cheta eh.
Shooting nyofa.
Shooting ana record video mzima na anapata one viewer.
Lakini kusema ukweli
Ana record nini hizo?
Kodi nzima.
Raila at 80 ukimweka hapo na mtandao varsity, si kwa vile mtandao anakaa mzee mzee, nauliza tu.
Koma.
Aki Zubeida. Zubeida hapana. Hey, wewe siongee Zubeida.
Zubeda, you are thinking loud.
Mtandao varsity ni nini ile alienda kuleta kuongea na Nyako akaanza kupigwa stop hazikai.
Zubeida amekanyaga mtandao.
Unasikia? Alikuwa anapigwa. Mimi nilikuwa naona ni kazi inatoka from a place.
Nimeona
Wacha nisiongee, wacha ninyamaze. Nikisema itakuwa niko mbaya, wacha ninyamaze.
Kwani di kuna time unakuanga mzuri? Aiwe sema kwani.
Di kila kitu unasemanga inakuanga tu mbaya, kwani umesahau? We sema.
Nimekumbuka ni mbaya, but anyway sisikii kusema, so
Lakini Lakini mtandao varsity.
Mm?
Imagine ati umelala kando ya mtandao varsity unageuka hivi usiku wa manane, si unaweza piga nduru ukiona tu hizo lips.
My God. Ai. Wewe umekuwa ukimstudy that deeply.
Hapana, si nimekumbuka nishaona hizo lips zake ile siku ya podcast, asi deeply.
Eh?
Nikakumbuka alishia spoti wa mali kwa kitana na Mwakuma. Ndio nasema ai hakustuka usiku, lakini wote ni bora moja.
Guy. Guy, we, koma. Unajiletea shida wewe.
Nimekoma bado kutua. Nimekoma bado kutua, wacha nitue.
Unakujiletea shida. Unakujiletea shida wewe, nimekuona.
Shida ni kukuja inakuchanga.
Muliona LJ akienda
Hello my husband ya D.
Umesema inakupa.
kumon huko kwa barabara Kondele?
Shida inanifuata D.
Hamkumuona?
Ati Lady J ameenda kumwona kwa barabara.
Hey, alienda live on TikTok.
Ati Zubeda nikikupata mbinguni nitajua nimepotea.
Anasema huko mkuona.
Asante. Hey, mna ah.
Msiniambie. Komeni bwana.
Mara hii ata represent UK people in the state funeral, you know?
Eh,
Yonja alipatana na wanaume wezi, akasema yeye ako na iPhone, hiyo haiwezi ibwa.
hata hakuna mtu atamuona. Hakuna hata mtu atamrecognize. Hakuna hata mtu atamrecognize. Poor woman. Hakuna mtu atamshughulikia. Hiyo naye hapana, hakuna.
LJ.
Hakuna mtu atamshughulikia. There will be nobody. Ati?
Lakini
Ati LJ.
ati alikuwa anaomboleza ile sasa Brighton. Ati ile alikuwa anaweka wimbo ya reggae ama ni gani Brighton?
Ebu, yeah, guys.
Kijaluo kwa rege wewe.
Lakini si tumeonyeshwa vitu kwa hii TikTok.
Na bado nasikia more
Guys, ati alikuwa anaomboleza Raila mpaka
nasikia more is yet to come.
eh, kutoka kwa nani?
Kwa watu tu hapa na pale kwa TikTok.
Hmm?
Umesahau hii ni TikTok.
Babu, ulikuwa mnaniambia story ingine, sijui ati Paulina amefanya nini? Kulikuwa na nini? Na simuongee.
Hebu mwambie Oscar kuambie Brighton.
Kulikuwa na dem anaitwa Tashli ako na screenshots, walikuwa wanafanya conversation, alikuwa conversation sijui na huyo Queen Boss, ni Queen Boss.
Na wakataja JB, sielewi alitajia nini JB.
So pia JB alitajwa kwa hiyo.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.